Yusufu yule ambaye tumeongelea hapa alienda mpaka akapelekwa gerezani ya kwamba amefanya rape na hakufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hangekuwa mfalme kama ndugu zake hawangemkataa. Ndio sababu unaambiwa kukataliwa kawaida. Na ukikataliwa wewe vumilia, kacha mwendo, inua imani yako juu. Haleluya. Kwa sababu hao maadui wangekupenda ungekaa hapo chini tu.
Amina.
Ungekaa hapo, maana wale maadui wanakushukia kwa sababu wanaona ni wewe ni mdogo na wewe unajifanya wewe ni mkubwa wao, ama Mungu anaenda kukuinua. Kwa hivyo wanaona wewe unajifanya, na kumbe wewe hujifanyi, wewe unafanyishwa. Kunaye yule ambaye anayekuinua, anasema huyu ni mwanangu anayekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nao wanaanza kufinyilia, wanasema wewe hufai chochote, wewe hufai chochote.
Amen.
Wewe usikubali kuambiwa hufai. Wewe unafaa kwa sababu kunaye yule aliye ndani yako aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na kwa hivyo wanapokushukia, wanapokutoa katikati yao, ndio wanakupeleka mbele katika baraka zako. Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakamtoa Yusufu kwao nyumbani, kumbe wanampeleka katika baraka zake. Na wewe siku ya leo ujue ya kwamba wanapokushukia, wanapokufanyia kila kitu, ndio wanakuambia hata hukufai. Nenda kwa baraka zako kule mbele, zile kule ambapo umetayarishiwa. Sema amen.
Amina.
Twende kwa ya tano. Tunaenda haraka haraka. Sita. Tunaenda kwa ya sita, nimekumbushwa. Kwa karibu kumaliza. Ya sita inasema lawama, maneno ya kukuvunja moyo na kasifa. Twende kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 12, malizia mstari wa 11 umalizie mstari wa 12.
Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni.
Yes.
Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa inasema lawama, maneno ya kukuvunja moyo na kasifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Yesu naye anasimama hapo anasema furahi. Fanya nini? Furahi. Furaha kubwa wakati watakufanya nini? Watakulaumu, watakuwekea kashfa za kila aina, watakutukana, watakufanyia kila jambo lile ambalo wanaona ni njema kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini wewe usiwakasirikie. Wewe usifanye moyo wako uwe na giza. Wacha nuru ionekane katika moyo wako, kwa sababu ndivyo walimfanyia hata yule ambaye alikuja kukukomboa wewe, ambaye ni Yesu Kristo. Ndivyo walimwekea mambo ya kashfa, mambo ya uongo, wakampeleka msalabani kumsulubisha kwa sababu ya mambo ya uongo. Na wewe ujue ya kwamba unakanyanga hizo nyayo. Kwa hivyo kuwa na furaha kubwa, kwa sababu umeandaliwa mambo mazuri, umeandaliwa sherehe, umeandaliwa mahali pa kuishi wakati ambapo utaweza kushinda hizi shutuma, hizi changamoto zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unasivumilia na unakaa katikati hiyo ya kwamba wewe ni mshindi, ndio sababu unapata hizo.
Amen.
Na kama usipati tuma kama hizo, ujue wewe ni kama wao. Haleluya.
Amina.
Utajua hiyo ni nini. Utajua wewe ni kama wao, ndio sababu mko na urafiki. Amen.
Amen.
Tunaenda ya mwisho, namba la 7, majaribu ya dhambi na kurudi nyuma. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 12.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke.
Imeisha, sio? Bwana Yesu asifiwe. Inaongelea kuhusu majaribu ya dhambi na kurudi nyuma. Amen.
Amen.
Kwa hivyo naambiwa yule ambaye amesema amesimama wima achunge sana asiye akaanguka. Inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Kujiamini sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujiamini sana mpaka unashindwa hata kufunga. Nasema nimeomba sana. Sawa, ulikuwa muombaji, lakini saa hii Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nilifunga sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilienda kanisa sana. Hata leo nisipoenda kuna shida, niko sawa. TV niko naye hapa, naona wahubiri wakihubiri na asikia na jasho. Kwa hivyo hakuna shida. Ndio sababu unaambiwa yule ambaye umesimama wima, chunga sana usije ukafanya nini? Kaanguka ama ukarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini kumbe ni njia ya mauti, ni njia isiyofaa. Unaweza kujichagulia njia yako, unaona kama ni njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa nyumbani na kuangalia TV, kweli uweke kipindi kingine, unaweka kipindi ya mahubiri, unaweka kina Ng'ang'a hapo wanatoa mapepo, unaweka kina nani hapo ule ambao unapenda, unachagua, unaweka na unaona, naomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni njia yako, na inaweza kuwa si nzuri, kwa sababu Mungu alisema pale wawili watatu wamekutana kwa ajili ya neno langu, niko pamoja na wao. Wewe mko na nani pale? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Yule hata unaangalia pale hata hakujui. Amen. Anaweza kuweka pembiro hapo, unasema na mimi wacha nitume nimebarikiwa, hata hakujui. Mchungaji wako yuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili yako, yule ako na kondoo zake, na wewe ni kondoo ya nani? Unajua kuna kondoo zinakata kamba inaenda tu kwa nini? Kwa majisi ya watu wengine, na hao huwa ni kama hawana wenyewe. Na wakati adui anapokuja ambaye ni fisi, anaweza kunyakua mara moja. Ndio sababu unaambiwa yule ambaye anajiamini anajua sana, achunge sana asije akaanguka. Maana mtu anaweza kujiamini sana akaona mimi niko sawa, naweza kukaa mahali popote na nikasonga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo ndio shetani anakuleta down na unaanguka mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hizo ndizo changamoto ambazo zinaweza kuvunja Mkristo na ikaweza kumrudisha nyuma kama hatakuwa makini wakati ambapo umeokoka. Kama saa hii hizo changamoto zote ukiangalia zinapita katika maisha level ya Wakristo wengi. Kwa hivyo wewe ni ujiweke makini katika hizo changamoto, maana umejua ni za kwako. Jiweke makini, kuweza kusilevel na kuinua imani yako iwe juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe Mungu amekupatia nguvu na uwezo na umekamilika, kuna kazi nyingine ambao unapaswa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Leta watu kwa Yesu. Wewe umekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Leta watu kwa Yesu. Basi saa matunda. Mti ama ule mti wa mwembe ukikamilika kwa shamba unafanya nini? Unatoa matunda. Na wewe anza kutoa matunda. Salia Mungu matunda. Nenda kila pahali, mahali ulipokuwa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Panda mbegu kwa wale ambao uko na wao, na hiyo mbegu itamea. Mwenye kuleta mvua ni Mungu. Kazi ya kupanda ni wewe ambaye uko naye ndani yako. Naye mbegu ni neno la Mungu. Unapopanda neno la Mungu ndani ya mtu, hiyo ni mbegu umepanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bila shaka utavuna. Ndio sababu unaambiwa kila neno mtu anenalo ni mbegu. Na siku moja ikifika utaivuna ile mbegu.
Kama ilikuwa ni mbegu, ni neno mbaya, utavuna mabaya. Kama ilikuwa ni neno nzuri, utavuna yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawe nenda ukanene yaliyo mema kwa wale ambao hawajaokoka, wale ambao ni walevi, washerati, wavuta sigara, wavuta bangi. Kazi yako wewe, panda mbegu. Yesu akasema mpanzi alikuja kupanda mbegu, akirusha ikaanguka njiani, ingine kando ya barabara, katika mwamba, katika wapi, kila pahali. Usije ukasema huyu mtu amevuta bangi sana, hafai hata kuambiwa neno la Mungu. Wewe unapingana neno la Mungu. Maana Yesu alisema mpanzi alipanda kila pahali. Haleluya.
Amen.
Ndege hata wakaokota zingine, zingine ikaanguka kwenye mwamba, haikuzaa, ni kwa sababu kule chini kulikuwa na mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe rusha tu, ujui pale udongo wenye rutuba mahali ulipo. Pale udongo wenye rutuba ulipo ndio hiyo mbegu itamea. Kwa hivyo kazi yako wewe, rusha mbegu, rusha mbegu, yule ambaye mnakaa naye, hata kama ni wa imani ile nyingine, wewe rusha mbegu. Sema amen. Kwa sababu Mungu ndiye anayejua. Watu wote, sisi sote tuliumbwa na mtu mmoja na tulizaliwa na mtu mmoja ambaye ni Adamu na Eva. Hii malugha yamebadilika, kuna Wameru, kuna Wapokomo, Giriama, Wakikuyu, na tuseme wale wengine wanaitwa Washuku, hata wajui lugha ya Kiswahili, lazima waende wakasomee Kifaransa nini, hizo lugha imetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu alifanya hayo, alifanya kwa kusudi fulani. Kwa hivyo nasi wacha tuweze kumtumikia Mungu, tukijua watu wote ni wa Mungu. Ongelesha kila mtu anajua ile neno ambalo unaongea, muongeleshe na uweze kupanda mbegu ndani yake. Piga Yesu makofi na useme amen. Haleluya.
Amen.
Mungu wa amani awabariki na awatendee mema.